Wako, watoto wako. Tunaliazimisha jina lako Yesu, tunakuinua mahali hapa katika mji wa Shigamba. Ni wewe tu, ni wewe tu Yesu utakayewaponya watu, utakayewaokoa watu, utakayewavusha watu. Ni wewe tu Yesu Kristo utakayewakomboa watu na vita, utakayewafungulia watu na vifungo vyao. Ni wewe tu Baba, ni wewe uliyetukusanya. Hakuna awezaye kuchukua utukufu wako ila ni wewe tu ketie juu mbinguni. Baba, katika jina la Yesu, karibu utuhudumie kama kundi lako kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Kila ufalme ulio kinyume na hii ibada na makutano haya, tunakwenda kinyume kabisa. Tunavunja kazi na ratiba za yule mwovu shetani kwa jina la Yesu. Tunauachilia moto kwenye hii ardhi kuteketeza falme za kuzimu, falme za nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunaachilia moto katikati ya hii ardhi kwa jina la Yesu. Kila kiumbe cha nguvu za giza, kila aina ya kitu chochote kilichotumwa na nguvu za giza tunaondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila aliyeingia mahali hapa, naomba Mungu msaidie apate kuelewa neno kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Asante wa vyombo. Leo ni siku yetu ya tatu. Leo ni siku yetu ya tatu. Leo hii tutagawa bahasha kwa yule atakayesikia neno la Bwana linavyosema. Kabla sijagawa bahasha, naomba nizifafanue kidogo. Kabla sijagawa bahasha, nifafanue kidogo. Naomba chukua sadaka. Asante. Mungu awabariki sana wote mnaotoa sadaka. Tuko hapa kwa ajili ya sadaka za watu. Nataka nifafanue kidogo juu ya sadaka. Sadaka hii ni sadaka ya tofauti, ni sadaka special kwa ajili ya mambo kadhaa. Unapofanya ibada yoyote, ibada iitwayo ibada yoyote, iwe ni upande wa pili, iwe ni upande huu, kila hakuna ibada ambayo inafanyika pasipo kusindikizwa na sadaka, tena sadaka maalum, sio sadaka yoyote. Ndio maana mtu akienda kwa mganga anasema leta kuku mweupe, akienda kwa mganga anasema leta kuku wawili, anampimia. Kwa nini anampimia? Ni jambo ambalo limekaa, ni special la kiroho. Ili jambo lifanye kazi la kiibada lolote, lazima liambatane na mambo kadhaa. Kuna nguvu ya imani iliyokubeba kusukuma kwenda mahali kule unakwenda kutoa sadaka, na kuna jambo la pili, kuna maombi, yani yale unasema nini katika lile ambalo umekusudia. Ukishalisema alafu unaachilia sadaka. Mambo matatu. Haleluya. Kwa hiyo tuko mahali hapa, una imani ya kwamba yuko Mungu ambaye anaweza akanifungua. Ni kweli. Kwanza tu nyumbani kujiandaa kwamba naenda kwenye mkutano ni moja wapo ya imani. Haleluya. Sema kumbe nina imani eh? Sema kumbe nina imani eh? Yaani watu kuongea utafikiri wamenyeshewa mvua. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hii sadaka ni sadaka special ambayo inawezekana mahali unapopita, unapita mahali ambapo huo ukame aliyesababisha ukame wa mahali hapo alitoa sadaka. Kwa hiyo sadaka maalum sio yoyote ya kuokota. Alitoa sadaka kwamba atakapopita huyu hapa apate kunaswa, na unanaswa. Haleluya. Utakapopita mahali hapa upate magonjwa. Haleluya. Lakini hauwezi ukaelewa ya kwamba kuna mambo hayo yanaendelea. Hayo yanayokuambia ni mafunuo ya kimbingu kwamba inawezekana kabisa mahali unapopitia hauwezi ukavuka bila sadaka. Kwa hiyo sadaka hii ambayo tunataka tuiachilie, yani unapotaka kuvuka mahali kwamba Mungu nimeomba vya kutosha, Mungu nimepiga kelele majibu sioni, lakini kuanzia leo hii juu ya watoto wangu naomba hii madhabahu, nguvu ya sadaka ipigane juu ya hili pito langu.
Haleluya. Kwa hiyo kuna mambo mengine hauwezi ukapita pasipo agano. Hii ni sadaka ya agano ili ipambane na mambo mengine ambayo unapambana nayo ya kiagano. Kuna magonjwa mengine ni ya kiagano, kwa halivunjwi pasipo agano, pasipo sadaka, pasipo imani na sadaka. Kwa hiyo tutaomba maombi. Hii itakuwa ni kwa ajili ya kesho, hii sadaka. Haleluya. Hii itakuwa ni kwa ajili ya kesho. Kama watumishi wa Mungu wote waliotangulia walitoa sadaka, walifanya maombi, walitoa na sadaka. Tena sadaka special ambayo kabisa kwamba jamaa, tutatoa sadaka hii. Mahali pengine watu wamekusemesha tu kwamba huyu awe anatenda hii dhambi, asiwe anashinda. Yaani yeye watoto wake watangukie kwenye dhambi hii tu. Kwa hiyo wanatoa na sadaka. Leo hii ni kufuta yote maneno waliokutamkiwa. Haleluya. Kupitia nguvu ya sadaka na nguvu ya imani. Si kwamba inataka utoe pesa tu, maana unajua mtu anasema pesa sina, sina nini. Chochote unachokiona ndani ya moyo wako kwamba mimi sina pesa lakini nataka nitoe sadaka kwa ajili ya kufuta sadaka zote. Inawezekana wazazi walitoa sadaka, na ndio maana tunapita kwenye mapito haya. Wengine napita kwenye umaskini, kumbe babu alitoa sadaka. Ile sadaka wa kufuta ni wewe uliofunuliwa kusikia neno hili. Kwa hiyo imani yako utaambatanisha na sadaka, na kutakuwa na maneno ya mwisho kwa ajili ya sadaka hii. Haleluya, haleluya. Nataka niombe. Hata mtumishi wa Mungu Elia alipokuwa akishindana na miungu ya bahari alitoa sadaka. Biblia inasema akachinja yule ng'ombe, akamkata vipande vinne, akampanga, akachukua kuni, anajenga madhabahu. Madhabahu lazima iwepo. Kama hauna madhabahu, madhabahu ni lazima iwepo. Haleluya. Na madhabahu hii hii hapa katika kanisa lako imebeba majibu yako. Ni wewe jinsi ya kuiendea madhabahu. Ikiheshimiwa madhabahu ina majibu ya heshima. Ikidharauliwa madhabahu ina majibu ya kudharauliwa. Ndio maana nataka ulinde sana madhabahu ambayo iko mahali hapa. Yuko mchungaji lipo kanisa lako, lakini kuna wanaoiendea madhabahu ambaye ni mchungaji. Huyo pasipo sadaka hawezi katikisa mbingu ikaachilia vitu kwako. Usije ukawa unafikiri tu unavyomheshimu mchungaji wako, jinsi unavyompandisha kumheshimu ndivyo unavyopokea majibu yako. Ukimdharau utapokea majibu ya kudharauliwa, tena hautayatunza. Haleluya, haleluya. Popote unaposali kwenye kanisa lako, anza kumheshimu mchungaji wako. Haleluya, haleluya, haleluya. Elia alifanya hivyo akapata kujibiwa. Nataka niombe ili uje uchukue mwenyewe. Zisipotosha wengine watachukua kesho. Mungu uliye hai, funika macho yako. Mtakatifu, mtakatifu, mwenye mamlaka, uliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyojaa katika dunia hii, pamoja na sisi ni mali ya kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tazama Mungu, watoto wako tunakwenda kuchukua vyombo hivi kwa ajili ya kwenda kukutolea sadaka siku ya kesho, kuisafirisha Injili na pamoja, e Bwana, jinsi ya kusemezana na wewe, kutafuta uso wako na marango na uhuru wa kuzungumza nawe kwa njia ya sadaka. E Mungu, ikiwa liko agano ambalo lilifanyika kwa njia ya sadaka, ikiwa ni magonjwa yanayong'ang'ania, ikiwa ni umaskini, ikiwa ni ulevi, ikiwa ni uzinzi, ikiwa ni utasa, ikiwa ni ukame, e Mungu, ikiwa ni watoto wetu wanashindwa kuinuka kwa ajili hata ya kupeleka neno lako kupitia hii sadaka wakapate kufunguliwa. Wengine ni nyumba zao ziweka salama kupitia hii sadaka. Sadaka zilizotolewa mahali popote kwenye miungu mingine zikapate kunyamaza. Ikiwa walikuwa wamerogwa kwa njia ya sadaka, hii sadaka ikapate kupindua ile nguvu yao. Ikiwa walifanyiwa vita juu ya maisha yao, Mungu, katika malango ya mafanikio, wengine ni afya, wengine Bwana Yesu ni uchumi, hii sadaka ikapate kugeuza matokeo katikati ya maisha yao. Wewe ni Mungu mtakatifu, atakayegusa chombo hiki akutane na wewe. Mungu wa Elia, Mungu wa Isaka, Mungu wa Bwana wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunaomba e Baba, Jibu maombi ya kila mmoja atakayegusa chombo hiki katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, moto ule wa Elia ulioramba ile sadaka na kukamata wale waliokuwa wakipambana naye, Mungu ukashuke, Mungu ukashuke, moto ukashuke kwenye nyumba zao, moto ukashuke, ukarambe mateso, shida na tabu ya kila namna, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wote tuseme amen. Amen. Hizi bahasha waweza kuchukua moja, mbili, mimi sielewi. Anza kumgawia mchungaji, chukua za kwangu mbili, za kwangu ziwe mbili, alafu utafuata kuhani hapo. Asante. Mimi nitunzie kule. Unakuja kuchukua mwenyewe. Unakuja kuchukua mwenyewe. Unataka kuchukua sadaka moja, mbili, ni wewe. Anza kuinuka, simama. Uanze kuchukua. Yaani hii ni ya wewe mwenyewe. Hatumlazimishagi mtu. Unachukua moja unasema, unachukua mbili unasema, wewe mwenyewe. Mbili ya mke, ya mume wako na ya kwako. Unachukua ngapi? Hizi waga tu, waga hatusemi kwamba eti kagawe. Unakuja mwenyewe na sadaka mwenyewe. Hayo umeyasikia mwenye tatu. Ehe. Unakuja kuchukua mwenyewe. Moja. Unachukua mwenyewe. Hii ni ya kwako, sio ya kwangu. Sadaka hii ni kwa ajili yako. Kwa ajili yako mwenyewe. Unachukua moja. Hii ni kwa ajili yako. Yaani hii sio ya mtu mmoja. Mbili. Hata mimi mtu mwenyewe nachukua. Tuko hapa kwa ajili ya sadaka. Hii ni wewe mwenyewe. Yaani unachukua wewe mwenyewe. Mbili, moja, sijui. Unaweza ukachukua moja ya watoto wako, moja ya kwako. Abana wale wa kusumbura mansi, sadaka ndiyo inayoshikilia na sadaka ndiyo inayosumbua, kwa sababu aliyewaroga tu alitoa sadaka. Wewe unataka uombe tu, unasema tu Mungu atatusaidiaga. Hakuna Mungu atatusaidiaga. Maarifa lazima. Anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Zebele. Haya mjomba. Haya, hii ni ya kwako mwenyewe. Sadaka ni kwa ajili yako. Unajua sadaka mtu anajua ni kwa ajili yako. Unaendaje kwa Mungu usipokuwa na sadaka? Unamsemeshea wapi? Mbili. Hii ni kwa ajili yako mwenyewe. Oh, sawa. Hii ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yako. Wow. Hii ni kwa ajili yako. Yaani sadaka ni kwa ajili yako mwenyewe. Unapoenda kwenye madhabahu kwamba useme Mungu nimekuja, sadaka haipo chini ya madhabahu, haipo. Unamsemesha nini? Utaomba maombi butu, utaomba maombi yasiyokuwa na majibu, kwa sababu inaambatanishwa na mambo matatu: imani, sadaka, madhabahu.
Ufunuo wa Yohana 16. Ufunuo wa Yohana 16. Ufunuo wa Yohana 16, tanzia mstari wa kwanza mpaka pale nitaishia. 16 tanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, nikasikia sauti kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, enendeni mkavimimine vile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Akaenda huyo wa kwanza akakimimina kitasa chake juu ya nchi, pakawa na jipu bovu baya bovu juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama, wala wale wenye kuisujudia sanamu. Na huyo wa pili akakimimina kitasa chake mtakatifu, kwa kuwa wewe umehukumu hivi, kwa kuwa umemwaga damu ya watakatifu ya madhabahu, ikisema, naam Bwana Mungu Mwenyezi, ni kweli na haki, ni kweli na za haki hukumu zako. Na huyo watano akamimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama, ufalme ukatiwa giza, wakatafuna na ndimi zao kwa sababu ya maumivu.
Lakini hawakutubu, wakamtukana Mungu wa mbinguni kwa sababu ya maumivu yao. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru jioni ya leo. Ni jioni ya pekee, ni jioni ya neema, jioni ambayo umeikusudia. Hakuna aliyeijua jioni ya leo, hakuna aliyeelewa kwamba tutakuwepo, lakini wewe umetufanya tuwepo. Ni kwa kusudi lako. Wapo wanadamu wenye kiburi na wasio na kiburi, na wenye heshima na wasio na heshima, lakini Mungu, wote ni wa kwako. Ninakushukuru Mungu kwa siku ya leo ambayo umeifanya tuwepo, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Wamalila, haleluya! Bado sijasikia Wamalila, haleluya! Kwa ajili ya yule pale, Wamalila, haleluya! Sikia nikwambie, Biblia inasema akapiga, akaona malaika saba. Hao malaika wa kwanza akamimina kitasa cha kwanza, maana yake akapiga baragumu, kukatokea jipu. Jipu kubwa likaenea juu ya nchi. Kila mwanadamu aliyepewa ambaye hakumsujudia Mungu akapewa lile jipu na likawa na maumivu makali. Nitaenda kwa kifupi. Kanisa la Mungu, haleluya! Kanisa la Mungu, haleluya! Walipopewa kuunguzwa, wakapewa tena, akapiga wa pili, akaleta tena maumivu mengine, maji yakakauka. Wa pili alipopiga maji yakawa kama damu kila mahali. Akaja watatu akapiga juu ya mito, mito ikakauka. Akaja wanne akabadilisha jua likaunguza na likapewa kuwaunguza wanadamu wenye kiburi. Biblia inasema hawakutubu, wakajaa kiburi. Akaja mwingine akamimina juu ya nchi, akapiga, kukatokea vyura. Vyura wenye roho mbaya, yani roho ya umalaya ikatokea juu ya nchi. Umalaya ukazidi na utazidi na utaendelea kuzidi. Haleluya! Kanisa la Mungu, haleluya! Naam, na wachawi wakawa na vikao vyao na waganga wakawa na vikao vyao. Kwa nini? Kila watu kulikuwa na mashindano. Mungu akapiga mapigo juu yao. Wale wachawi hawakuamini. Walipounguzwa ujinga waliokuwa nao, hawakutubu dhambi, wakalitukana jina la Mungu aliye hai. Biblia inasema wakati huo ndio wakati wa vita ya Hel Magedon. Amen. Vita ya mwisho ya dunia ambayo itatesa wanadamu waliomkataa Yesu. Kanisa la Mungu, haleluya. Hapakuwa na huruma. Biblia inasema akapiga mwingine, kukatokea njaa kubwa, wakatamani hata kula ndimi zao, wakatafuna ndimi zao ili wapone njaa, lakini haikuachia. Nitakushangaa hata Marira unamkataa Mungu. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Yaani kuna kitu ambacho cha kushangaza kwa siku za mwisho ambazo tunazo, mpaka wachungaji wamepoteza network. Naomba nisikilize, sina huruma na mtu. Kanisa la Mungu, haleluya! Kanisa la Mungu, haleluya! Mpaka wazee wa kanisa wamepoteza network, wamesahau njia. Wanafika mahali wamebadilisha mfumo wa Mungu. Biblia inaposema tutabadilisha, leo kanisa mpaka linaandika tunaenda kwenye mkutano wa dinari. Ni ushamba. Hakuna neno dinari, tuna neno mkutano wa Injili. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Dinari ni fedha, ni neno la mpinga Kristo limeingia mpaka kanisani. Sikia nikwambie, kama una mahoji ni hoji baadaye. Njoo nionyeshe, nitakuonyesha vile vifungu. Dinari, unang'ana kwenye dinari. Dinari ya nani? Wewe mchungaji nisamehe kitu, kuwepo wanakopanga. Bwana Yesu asifiwe. Baba mchungaji, nimeomba msamaha, acha nipige injili. Haukuwepo wanakopanga dinari. Dinari ni fedha. Kanisa nalo limeingia kwenye dinari ya nani?
Anasema mkahubiri Injili kwa kila kiumbe ili kila anayeamini aingie kwa Bwana. Wengine tulishakufa. Mijitu mengine akili hamna, kinawaza kuroga tu. Kinawaza kuroga tu. Urozi ungekuwa fashion. Uchawi utawasaidia nini wa Malila? Umalaya utawasaidia nini? Mpaka wa Malila na huku kijijini wameanza umalaya. Vimeanza hapo kijiweni, vinafanya umalaya wa kutosha. Limeacha mke wake, liko kwenye kijiwe, tapeli mkubwa. Rudi kwa Bwana aliye hai, rudi kwa Yesu aliye hai. Haleluya! Mwanaume mzima na akili zako, sepetu sepetu, unaenda naenda kijiweni, Kiswahili chenyewe kinakusumbua. Akamwaga roho ya uchafu ya vyura, ile roho ikatembea kwa kila mwanadamu. Hapakuwa na hofu, watu watazini kama wanavyotaka, watatembea kama wanavyotaka. Haleluya! Aibu itatoka. Wanaume mnafikiri kuwa na wanawake ndio wanaume? Mwanamke mmoja tu anakushinda kumtunza. Jamani, haleluya! Kanisa la Mungu, haleluya! Kanisa la Mungu, haleluya! Yaani mwanaume mzima na akili zako na mjele zako na jamani, unaacha kurudi nyumbani saa 2 kwataku kwataku, unaenda wapi? Kama sio roho mbaya hiyo, roho ya giza, roho mbaya, uchafu. Amen. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Yesu anasema geuka, njoo kwa Bwana. Dini zote, kabila zote, tengenezeni maisha. Yesu amekaribia. Ni neno la kinabii, ni neno la Bwana. Bado kidogo Yesu anarudi. Wewe uliye na kiburi, zidi kuwa na kiburi, utakoma. Biblia inasema watakuwa wawili wanasaga mashineni, mmoja atwaliwa, mwingine atabaki. Haleluya! Mwanaume, sikiliza watu, dada, mama mzima na akili zako, kisa umenyosha tunywele, wamekupa nywele ndefu zimekuwa ni kituko. Ina ne malilane. Yani ninjerezi yao ni ukuhobora musurubali wa zinakutosha wewe. Katoto unako katolea suruali, hata kwamba ni katoto kako haitoshi, kwamba ni kajuko haitoshi, ni baba lizima na nje mwe. Hebu funguka. Utakuta mtu ni mzee wa kanisa na yeye na uzee wake kotoko. Unamwambia koka, mimi nasali Moravian. Mimi Baptisti. Hii ni jeshi la wokovu. Hakuna wokovu, hakuna jeshi la wokovu kama una Yesu. Hakuna Moraviani kama una Yesu. Hakuna Pentekosti kama una Yesu. Walio na Yesu tunatamba na Yesu. Haleluya. Jamani, chapa za Yesu zikikaa kwako, uchawi unatoka, umalaya unatoka. Mizee zima hata kwenda kanisani litaki. Ine kukanisa tangabala. Jamaa, ukiamini Yesu yupo. Amen. Lile jipu bafu lilipoingia, kukawa na mateso juu ya wanadamu. Wanadamu wakamtukana Mungu, hawakutaka kutubu, waliamini miungu walionayo. Sikia, Biblia inasema kukatokea mvua ya mawe. Sikiliza, linakuja jambo hilo, bado kidogo linakuja. Anaposema mataifa yatakusanyika, wataanza kuabudu Mungu mwingine. Kwa nini? Sikia, watu wa Mungu, naomba mnisikilize. Tunapoondoka hapa, ukajue Mungu yupo. Amen, amen, amen. Amen, amen.
Mnafahamu mangoma? Mnafahamu mangoma ya Wanyakyusa? Haleluya. Utakuta kundungu wanashindana mashindano, kum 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 kum, wanaingia huku na kiongozi wao yupo Mnyakyusa huko hapa, kile kibota kinapiga po, wanasogea kiginging kinda kinda, wanawachagua wanavyoimba. Leo mpaka kanisa na akili zao wanaingia kwenye mashindano ya kuchaguliwa. Hakuna mashindano mbinguni. Mbinguni ni wenye moyo safi. Sikia, sikia, hata kama utanipiga mawe, hiyo ndio injili, pokea. Hivi wampangi jicho walikuwa wanampa maiki ya leo, ni Mungu amepanga. Amen. Tunataka kanisa linaloenda mbinguni. Tunataka wanaoenda mbinguni. Amen, amen. Wewe unatembea macho yako juu juu tu. Kila mwanaume anapita unamwangalia wa kwako. Wewe ni bakuli la kijiji. Kuna watu hawajaja mkutanoni, tukathibitishe. Thibitika, tuko vizuri. Okay, nikisema tuko vizuri na niko vizuri. Hata kama mbunguru zako leo kuna kijitu kimeleta, kumbe kuna majitu yanagawa umaraya. Mbwa zikaja, wazee bila Yesu. Imwe munene ajewe bro. Kama hamna Yesu lwenu. Jamani, haleluya. Hakuna cha mbunguru, hakuna uchawi. Kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna furaha. Geuka mama, geuka baba, wewe Malila, geuka, njoo kwa Yesu. Shida zimejaa. Wakisema kwa Yesu umenuna. Yesu awasaidie. Lile jipu likashuka. Liliposhuka jipu, walianza kutafutana. Kila mtu majipu yakatokeza. Sio kwamba yakatokeza, yatatokeza. Bado kidogo majipu yanaanza kutokeza. Kwa walio na mnyama, walio na pinga Kristo, watabaki walio na Yesu. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Wamalila, haleluya. Ishi la kitu sadaki bahasha. Wanataka hela. Aliyesema nataka hela ni nani? Jamani, haleluya. Naenda kufanya maombi. Amen. Nataka tufanye maombi. Kama ni kilema, ni kipofu, naenda kuona. Basi kutani. Saa imefika. Kama una imani, saa imefika. Sema amen. Saa imefanyaje? Niko serious. Niko serious. Na kama kuna mchawi, bora salimisha maisha yako. Kwa sababu usiku wa leo kuna hatari juu ya angani. Sikia, kama kuna anayepeperuka, bora salimisha maisha mapema. Leo kuna msako wa Malila, si mnakumbuka? Niliwahi kuja hapa, mnakumbuka? Okay. Leo ni msako. Kama unapeperuka, bora kakate mabawa lala. Amen. Uzuri mimi ni kufichua siri. Juzi pale wametega mtego tunapokatisha pale. Hamna adabu. Pale yakatega mtego tuanguke. Nafika nataka nikagundua Wamalila wanachezea hao. Katege tena. Na nikikanyaga pale, tumekanyaga leo, utakaye kanyaga uwe maiti. Amen. Sio kwamba natania, niko serious. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Nilikuwa Sangambi siku moja. Nashukuru dogo huyo alikuwepo huyo hapa. Sijui alikuja kaondoka. Kuna mtu kaja kufanya mambo yake. Nilimuonya mapema. Amen. Na leo nawaonya, okokeni. Saa imefika. Mwanaume wa ajabu amekanyaga. Yesu amekanyaga mahali hapa. Wazee wa kanisa mlio na michanganyo, acheni. Acheni. Tengeneza maisha. Kanisa la kwetu mpaka wachungaji wanashindwa kupumua. Tengenezeni maisha. Saa imetengenezwa imefika. Amen. Amen. Neema yako imfunike, asiugue. Kama walitangaza mauti juu yake, Kama walitangaza kufa juu yake, kama walitangaza asifanikiwe, na panda uzima na utisho juu yako, na panda nguvu, asiwepo akukushinda hata siku moja, katika jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe juu yako. Nenda kwa amani ya Bwana. Naomba tusimame. Naomba tusimame sana. Naomba simama. Simama, simama, simama. Uliyejikunja mikono, achilia mikono. Ishara ya kujikunja ni kukataa. Achilia mikono, iweke huru. Jiweke huru sasa, jiweke huru. Jiweke huru. Jiweke huru. Amen. Naomba tusogee mbele hapa, tusogee. Achia kiti, sogea mbele hapa, sogea hapa. Sogea, kila uliyeko nyuma wewe sogea tu. Sogea, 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 tafadhali sogea, sogea tu, sogea, sogea. Sogea kidogo, sogea. Yaani kuna watu wanashangaa tu. Nasema sogea mbele. Jamani, na wasubiri mliobaki. Jiweke huru sasa. Funika macho yako. Nyosha mkono juu. Mmoja. Nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu. Baba, imeandikwa hata kuwepo mchawi, hata kuwepo wa kuugua, hata kuwepo mwenye shida. Naomba tusikilize sasa. Mungu, ni zamu ya jioni ya leo. Ni zamu ya jioni ya leo. Ni zamu ya jioni ya leo. Mungu, nimeshuka kwako. Utukufu ni wako. Heshima ni zako. Mimi ni mwanadamu tu. Kuna vitu ambavyo ilitakiwa tufundishe, hatujafika hatua hiyo. Tulikuwa bado. Lakini Mungu, kwa hiki kipande tulichosema, naomba achilia neema. Achilia neema. Achilia neema. Achilia neema. Kuna watu wana mateso, kuna watu wana shida, kuna watu wana giza limewafunika. Leo ni siku ya pekee. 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 Tulia. Leo ni siku ya pekee juu ya mioyo yao. Baba, nakusihi. Sema, Bwana Yesu, tunaweka agano jioni ya leo mbele zako, wewe uliye hai, uliyetukuka milele na milele. Ninakusihi e Bwana, na kuomba e Bwana, fanya kitu kipya katika jina la Yesu. Ardhi hii tunaigeuza kuwa moto kwa kinywa chetu, kwa kinywa chetu hapata kuwepo mchawi yoyote, giza lolote halitakuwepo, malango yoyote hayatakuwepo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo uliyekaa kwa dada huyu muda mrefu, haya toka. Hebu ngoja nione wahudumu kama hapo. Wahudumu mpo? Mpo tayari? Okay. Asante. Kase kateshen. Tulia, tulia. Pokea uzima, pokea uzima. Pokea uzima. Shika mahali panapokuuma, hivi ndio nimeanza, mahali panapokutesa. Wewe shika tu katika jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza. Watumishi, naomba tusaidiane kwa ajili ya kuombea. Tusaidiane. Kuna kitu tukifanya hapa. Kwa jina la Yesu. Za giza. Haya, taka, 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 taka. Wewe beba tu, sogeza. Jamani. Hebu pisha hapa. Kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, taka, taka kwa jina la Yesu. Angolile weka huku. Nguvu za giza, anza kufanya operation. Kama ulikuwa na mtoto anaumwa, kama giza lilikufunika, saa imefika, hakuna kitakachosalia. Nguvu za giza, usiangalie yule. Naomba funika macho. Funika macho. Mungu, mauti juu ya mama huyu. Mauti juu ya mama huyu. Mauti taka, mauti taka, taka. Pokea uzima. Mauti. Yesu, tunapiga giza. Sogea, sogea, sogea. Sogea hapo. Funika macho yako, funika macho yako. Umelemewa na dunia, ufalme wa giza. Sikia, wanasema hatuwezi kutoka, hatuwezi kutoka. Ninyi ni kina nani hadi msitoke? Ninyi ni mapepo tu. Haya, taka, taka, taka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huyu dada anamfungua uchumi wake, akili zake, uchumi.
Wa maisha, uchumi wa maisha, kwa jina la Yesu. Waliokutawala kwenye hela zako, pokea uzima kwa jina la Yesu aliye hai. Jehova, hebu mfungue mtoto huyu. Wewe shika panapo kuuma, leo ndio operation yako. Mshike mtoto huyu. Sogea hapa mama. Sogea. Sogea mama. Sogea, sogea, sogea. Sogea hapa. Sogea hapa. Sasa, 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 sasa sio kesho. Sasa sio kesho. Mapepo, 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 taka kwa jina la Yesu. Taka. Taka kwa jina la Yesu. Endelea kupita mtumishi ambaye ni mtumishi, endelea kupita kwa kila moja moja. Pita kwa kila moja, sogea. Shika panapokuuma. Kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri. Haya, taka. Vunja, vunja, vunja.
God. Ka. Yaharibu. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani.
Yesu akuweke huru.
Damu ya Yesu.
Yesu akuweke huru. Yesu akuweke huru. Yesu akuweke huru.
Ya Yesu.
Yesu akuweke huru.
Damu ya Yesu.
Yesu akuweke huru. Yesu akuweke huru. Yesu akuweke huru.
Katika jina
Yesu akuweke huru. Yesu akuweke huru.
la Yesu.
Mateso, mateso kwenye mwili wake kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Mateso kwenye mwili.
Nguvu za giza, toka, toka kwa jina la Yesu.
Giza, taka.
Toka kwenye mgongo, toka, toka na chomoa hiyo miiba, hiyo mifupa, chomoka, chomoka, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka,
Fungua mtoto huyu. Shika mahali panapokuuma. Shika mahali panapokuuma. Songa mbele kwenye mkeka pale. Songa mbele. Songa mbele. Ambao matumbo songa mbele. Kama unaumwa kaa mbele. Kama unaumwa tumbo kaa mbele, kaa mbele. Kama unaumwa tumbo kaa mbele.
toka kwa jina la Yesu. Roho ya kuzimu, roho ya mateso, mwachie kwenye hilo tumbo, kwenye huo mgongo, toka kwa jina la Yesu.
Angalia kule kwenye madhabahu. Nyosha mkono.
Nguvu za giza, toka, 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 nguvu za giza, toka, roho ya maumivu, toka kwa jina la Yesu.
Haya, pepo, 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 hama kwa jina la Yesu. Taka, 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 taka kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza, toka, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu.
Taka, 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 hama, ondoka, hama, ondoka, hama, ondoka.
Nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu.
Njoo, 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 endelea hapa jamani.
Nguvu za giza, mwachie mtoto.
Nina maana yangu. Kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza, nguvu za giza, haya, toka, toka, toka kwa jina la Yesu.
Kemea, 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 kemea. Kemea, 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 kemea. Kemea.
Roho ya kuzimu, kwa jina la Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Hivi wahudumu wa kike mlioko jikoni tafadhali. Mama sogea, sogea. Wewe sogea. Sogea. Sogea mama, sogea. Tumbo lililowekwa giza, tumbo wamewekeza misumari, wameweka kama wameweka misumari, kama mikuki.
Kila ufalme na nguvu za giza, mwachie kwa jina la Yesu. Toka, nguvu za giza, toka, mwachie, mwachie, ewe pepo, ewe pepo, ewe pepo, peleka kwa mtoto, ewe pepo, peleka kwa mtoto, toka, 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 nguvu za giza, toka, mwachie, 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 achia kwa jina la Yesu, toka, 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 nguvu za kuzimu, toka, toka kwa jina la Yesu.
Haya, tazama mbingu zinafunguka sasa kwa ajili yako. Pokea, taka maumivu kwenye tumbo, maumivu kwenye tumbo, maumivu kwenye tumbo, taka, achia kwa jina la Yesu. Kamata panapokuuma. Pokea uzima, pokea afya, pokea, taka kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Nguvu za giza, nguvu za giza kwenye mwili wake, taka, achia nguvu za giza kwa mama huyu, kwa mama, kwa mama huyu, kwa mama huyu.
Ewe pepo, pepo mchafu ulika kwa huyu mtoto, ewe pepo, ewe pepo uliyeka kwa huyu mtoto, haya, ondoka, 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 aga, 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 toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Maumivu yaliyo kwenye mwili, maumivu yaliyo kwenye mwili yapungue kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea afya katika jina la Yesu. Haya, taka kwa jina, milango ya kuzimu.
Wewe uliyekaa kwa huyu mtoto, nimekuona ulipokaa kwa mtoto. Haya, mwachie, mwachie mtoto.
Haya, taka,
Ewe nguvu za giza, nguvu za giza, toka, toka.
taka kuzimu chini, taka, achia. Tunakuweka huru sasa, pokea uzima. Sikio lako, sikio lako, sogea huku, sogea huku, sikio, sogea, sogea, sogea.
Ewe ufalme wa kuzimu, haya, ondoka, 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 ondoka kabisa, mwachie na kutenganisha na hizo nguvu za giza.
Wewe dada, sogea na mtoto wako, sogea, sogea, mfungue mtoto, sogea.
Toka ewe roho,
Wale vichwa vinawauma, sogea mbele, chap chap, nataka tuende haraka haraka. Wale vichwa vinauma, sogea mbele.
kwa jina la Yesu. Ufalme wa nguvu za giza.
Unaona macho yanawasha, sogea mbele,
Haya, na kuunganisha na moto, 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 na moto.
sogea hapa mama. Haya sawa.
Uliyekaa kwa huyu mtoto, haya, ondoka, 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 mwachie mtoto, ondoka, unayemuonea huyu mtoto.
Baba, katika jina la Yesu, kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo, naweka agano jipya kwa huyu mama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea
Haya, moto, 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 kwa jina la Yesu.
Haya, ulipokamata huyu mtoto mwachie.
Tunakuweka huru sasa.
Mwachie huyu mtoto.
Shika sikio lake.
Nimekuona ulipojificha kwa huyu mtoto.
Shikia sikio, shika sikio lake.
Haya, ondoka. Ondoka, agano lenu na huyu mtoto.
Weka kwenye sikio.
Haya, mwachie. Mwachie. Mwachie mtoto. Mwachie.
Haya.
Kwa jina la Yesu.
Haya.
Ewe nguvu za kuzimu, nguvu za kuzimu, nguvu za kuzimu, nguvu za kuzimu.
Kuna kitu kimekaa kwenye sikio. Kuna kitu kimekaa kwenye upande huu.
Toka, waka moto, waka moto.
Nataka kitoke. Nataka kitoke.
Toka kwa jina la Yesu.
Na wanakuonea wivu. Kuna wivu wanauona. Sasa tazama msalaba wa Yesu.
Wewe
Haya, pepo uliyekaa humu, umekaa muda mrefu. Leo ni mwisho wako. Leo mwisho wako. Nenda!
usio mwili wako.
Fire! Fire! Kwa jina la Yesu. Pepo toka, toka kwa jina la Yesu.
Ondoka, ondoka, mwachie binti.
Kwa jina la Yesu.
Ewe uliyekaa kwa binti, wewe uliyekaa kwa binti.
Kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, sikia.
Haya, ondoka, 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 toka, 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 mwachie.
Nguvu za giza kwenye kichwa, kwenye kichwa, kwenye kichwa. Mnaondoka, ondoka, ondoka. Hama, hama, hama. Kwa jina la Yesu.
Agano lenu nimeliona mlipolifanya. Haya, ondoka. Ewe uliyekamata kitovu chake huyu mtoto, kwenye kitovu, kwenye kitovu chake, kwenye kitovu chake, kwenye kitovu chake huyu binti.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Haya, mwachie. Ewe bibi, ewe roho ya bibi yake.
Kwa jina la Yesu.
Haya, mwachie, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu.
Naomba huyo dada, we kaka Angolile. Angolile. Huyo dada mlete hapa, sogeza wote ili ushughulike nao wote. Kwa jina la Yesu.
Haya, mfalme sasa
Hiki kichwa kinatoka sasa. Unafunguka, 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 unafunguka kwenye kichwa, kwenye kichwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
weke hapo, weke hapo, weke hapo kwenye mtoto kata. Wewe, wewe sikia, kwa jina la Yesu, ewe pepo ulika kwa huyu mtoto, toka, toka, mwachie mtoto, mwachie kabisa.
Wewe sogea naye huko. Kwa sababu waombaji hawapo sasa. Sogea kabisa huku, sogea huku. Sogea huku. Sogea, msogeze hapo, sogeza. Sogeza kabisa.
Wewe nimekuona ulipokaa, nimekuona ulipokaa.
Hapa hapa. Pokea uzima. Haya, shughulika na huyu na huyu na huyu. Shika huyu.
Huyu hawezi akaondoka na hili pepo. Wewe binti, wewe binti, wewe uliyemkamata huyu binti, wewe uliyemkamata mtoto huyu, wewe uliyemkamata mtoto huyu, saa yake ya kufunguliwa ni sasa.
Dada sogea mbele. Wewe mwenyewe njoo. Njoo mara moja. Huyo hapo dada. Mlangoni mwa Bwana
Kwa jina la Yesu, toka, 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 mwachie, toka, mwachie.
Mama. Wako huko hapa. Angalia huko, angalia huko. Mume wako yuko wapi?
Ewe roho ya kuzimu, toka kwa jina la Yesu.
Hayupo.
Pepo la kuzimu, huna mamlaka kwa jina la Yesu. Wewe ondoka, sikia, sikia, na kutenganisha na mtoto, na kutenganisha na huyu mtoto, na kutenganisha kwa moto kwa jina la Yesu.
Mando robo shaka. Serious. Serious. Serious.
Moto, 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 moto kwa jina la Yesu, toka.
Serious. Serious. Kuna mwanaume anakufuatilia kwenye usingizi. Kuna mwanaume anamfuatilia kwenye usingizi huyu dada. Na amefunga maisha yake kwamba asiolewe.
Kuna mtu
Na amefunga maisha yake kwamba asiolewe. Sasa sikia dada, sikia, sikia, sikia. Kuna mtu anachomoka humu. Kuna mtu anachomoka aliyevaa sura yake anakutesa na kukuletea ukahaba.
nguvu za giza, achia, achia.
Naam, saa imefika. Saa imefika.
Leo ni siku ya operation.
Haya, toka, toka, toka kwa jina la Yesu.
Achia, achia mwili wake kwa jina la Yesu.
Toka kwenye kitovu mlichopanda mkaweka mbegu nyingine.
Achia mwili wake kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia nguvu za giza, achia, achia
Toka, toka, achia sura yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia sura yake, achia sura yake katika jina la Yesu. Kemea, kemea jamani, waombaji.
nguvu za giza, nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu. Usishangae kama mkao wa kufunguliwa. Leo ni siku ya operation.
Endelea, endelea. Huyo dada kemea, huyo kemea sana huyo.
Leo ni siku ya kufunguliwa. Ni wewe ukiondoka na vifungo ni wewe.
Kemea sana dada huyo. Kemea huyo dada.
Kwa jina la Yesu.
Kemea, kemea, kemea. Najua kinachoendelea.
Baba, funguka, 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 funguka.
Leo ni operation tu. Leo tunafanya operation na Mungu afanye agizo jipya kwa jina la Yesu.
Kila miiba tunachomoa, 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 tunachomoa. Chomoka maumivu kwa jina la Yesu.
Dada,
Kama mkao wa kufunguliwa wewe mwenyewe.
kwa nini huna?
Unayemwona anapokea muujiza wake ni yeye, hayuko tayari kufunguliwa. Nguvu za giza, aya, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu. Toka kila vifungo, toka kila vifungo, toka kila vifungo, toka nguvu za giza, toka nguvu za giza, toka nguvu za giza, mwachie nguvu zilizojificha popote, toka kwa jina la Yesu,
Nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu. Shika kwenye tumbo lako. Shika mkono moja kwenye tumbo moja, nyosha. Na wewe wamesema maneno na wamekuchafua. Hakuna mwanaume anakuja usiku kwa ndoto. Kuna mwanaume anakuja kwa ndoto na amekuzibia riziki yako. My Lord.
kwa jina la Yesu.
Chini mahaba, chini mahaba.
Kila ufalme, unaokutesa, kila ufalme unaokutesa, kwa jina la Yesu.
Chini mahaba, chini mahaba, chini mahaba. Taka, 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 taka.
Nguvu za giza hazina mamlaka.
Kama ondoka.
Ni saa ya kufunguliwa, ni saa ya kufunguliwa.
Imefika saa.
Nguvu za giza kwa jina la Yesu tunaharibu, kwa jina la Yesu.
Huyu dada ni mtumishi wako. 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 Huyu dada ni mtumishi wako.
Nguvu za giza, nguvu za giza toka, nguvu za giza toka, nguvu za kuzimu toka, kila roho ya mauti toka, toka kwa jina la Yesu.
Haya, taka. Weka mkono tumbo lake, tumbo lake, mgongo, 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 kwa jina la Yesu, kwenye mgongo, weka mkono kwenye mgongo. Sogea, sogea, sogea.
Natangaza kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ufalme wa nguvu za giza huna mamlaka kwa huyu mama, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza, toka, toka kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu juu yako, damu ya Yesu Kristo juu yako, damu ya Yesu Kristo juu yako, damu ya Yesu Kristo alikupokea katika jina la damu ya Yesu Kristo. Nafungua kila vifungo kuanzia leo, kimbia mwisho kwa jina la Yesu, katika jina. Mama yake huyu hapa yupo, tunamwomba aje hapa mbele, aje mama yake huyu. Before ni yani operation yinzero nipa tukula sindano bila nani sindano ye mabandaga Yesu yerepepa. Haleluya. Nguvu za giza toka, waachie watoto hao. Nguvu za giza toka, nguvu za giza toka, nguvu za giza, nguvu za giza. Hakuna kizuizi cha kuzuia mtu asipone hapa. Nguvu za giza, mwachie binti kwa jina la Yesu. Kila roho waliomvalisha toka kwa jina la Yesu. Pepo toka, kila ufalme wa nguvu za kuzimu kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Nguvu za giza walizokuvalisha katika ulimwengu wa roho ninaziondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea damu ya Yesu, utakaso wa damu ya Yesu. Ufalme wa nguvu za giza mwachie kwa jina la Yesu. Tulia, inua mikono juu, inua mikono juu. Damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka, mwachie. Hawa, ewe pepo, ewe pepo, achia, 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 achia.
Mapepo yote, sikia, mapepo mlioweka agano ya kwamba hatutatoka, na mmemfunga huyu dada, na alitolewa sadaka, aliyopewa ile sadaka ilikuwa ni agano.
Nalivunja agano lako, agano lako nalivunja kwa jina la Yesu. Toka, toka.
Baba, nashuka kwako, nashuka kwako kwa ajili ya dada huyu.
Wewe ulipokaa nimekuona katika ulimwengu wa roho, huna mamlaka.
Mungu mhurumie huyu dada, huyu dada na huyu hapa, wote wawili, huyu hapa na huyu hapa, vitu vilivyovikwa kwao vipo aina moja, huyu na huyu hapa.
Ewe ufalme wa nguvu za giza, toka, sikia, toka, mwachie, toka, mwachie na kuapisha sasa.
Baba, naombea kwako, kuzimu chini ikutapike.
Ewe pepo uliokaa kwenye mwili huu, ewe nguvu za kuzimu, haya mwachie, mwachie, sikia nguvu za giza, haya mwachie, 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 kwa jina la Yesu.
Mariamu, Mariamu, jina la Mariamu, Mariamu, out! Mariam, out! Mariam, out! Out!
Toka, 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 ufalme wa nguvu za giza, ufalme wa nguvu za kuzimu.
Out! Mpaka mgongo wako, mpaka kichwa chako, na kuweka huru sasa.
Huyu sio mke wenu, huyu sio mke wenu, huyu sio mke wenu.
Baba, vua uso wake, leta kidole.
Saa ya kuvunja hiyo ndoa imefika, saa ya kulivunja agano imefika. Haya, haya, ondoka, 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 ondoka.
Baba, hiki kidole, hiki kidole, kuna pete imevikwa ya uongo.
Mnaomtumikisha, mnaomtumikisha, saa ya kuondoka ni sasa.
Hii pete inasababisha sionekane, na mimi naivua kwa jina la Yesu, naikata hiyo pete, naikata, chomoka kwa jina la Yesu, usiwepo tena.
Haya, ondoka, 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 kwa jina la Yesu, toka, toka, kwa jina la Yesu.
Agano lililofungwa kwako kwenye hiki kidole naivua, na vunja, na vunja hichi kidole, naweka agano jipya, na uso wako na urejesha, uso wako na urejesha, uso wako na urejesha.
Tazame huko, tazame huko.
Pokea mwanaume mpya atakaye kuoa, na awe ni baraka kwako, na ufanikiwe, na Mungu akurehemu.
Wewe uliyekaa kwenye macho haya, uliyekaa kwa macho haya, saa ya kuondoka ni sasa, saa ya kuondoka ni sasa.
Amen. Nenda dada, Mungu akubariki.
Haya, aga, ondoka.
Tulia.
Sina urafiki na mapepo, sina urafiki na nguvu za giza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai,
Mama, waliokuroga wakuroga na wafuta pamoja na nyumba yako.
nakuweka huru. Bwana akuweke.
Sasa damu ya Yesu,
Mungu, huyu dada mpe mume mpya. Dada, pokea kitu kipya.
kwa jina la Yesu, damu ya Yesu Kristo juu yako, damu ya Yesu Kristo juu yako.
Umeshafunguliwa na upate jambo jipya. Na kutabiria hii pete waliokuvika ya uongo.
Inua mikono yako juu. Damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana-kondoo, naiachilia damu ya Yesu ya utakaso.
Hii hivyo, simama, simama. Kama walivika pete ya uongo,
Takasa, unatakasa maisha yako.
pokea baraka mpya.
Naiachilia damu, naiachilia damu, naiachilia damu, naiachilia damu.
Usirudi nyuma tena. Simama kwa imani katika jina la Yesu. Amen.
Ewe pepo mchafu, toka, achia nyumba hii, toka, achia watoto wa, toka kwa jina la Yesu, toka, mwachie katika ulimwengu wa roho, huna mamlaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mama njoo wewe. Ndio, toa mtoto huyo hapo.
Simama hapo, simama hapo, simama hapo hapo, nikute hapo hapo, simama hapo. Nitazama, inua mikono yako mama.
Sogea, sogea dada, sogea. Sogea.
Ni saa ya kufunguliwa. Huwezi ukawa unafungwa na pingu namna hii alafu uko kufunguliwa.
Mama, mwili wako wanakula usiku kila siku na hauoni cha kufanya.
Wanaofunguliwa, huwezi ukafungwa namna hii, unataka kufunguliwa.
Na mpaka sasa wamekutesa mpaka dakika ya mwisho.
Damu ya Yesu Kristo ikuweke huru kwa jina la Yesu.
Nataka wakutoke sasa. Na wanaokuja kwenye nyumba yako usiku wa leo ni mwisho.
Mfalme wa nguvu za giza. Mama, nitazame hapa.
Sogea kidogo, sogea, sogea. Nataka nikuweke huru sasa.
Ewe pepo, ewe pepo mchafu,
Bwana Yesu, mama huyu warejeshe nyama yake.
ewe pepo mchafu unayetesa nyumba hii, saa ya kuondoka ni sasa.
Warejeshe nyama yake. Warejeshe nyama yake. Warejeshe nyama yake. Na mloga wako watano navunja, taka, taka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, toka, toka, achia hiyo nyumba, toka, achia hiyo nyumba, jina la Yesu, achia hiyo nyumba.
Wote mliomuua huyu mama mmekula nyama yake. Leo mwisho. Hama! Hama! Hama!
Ngoja, achia, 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 achia kwa jina la Yesu.
Hama! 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 Achia mlichomlisha kwenye tumbo lake. Navunja, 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 navunja. Taka. Mwisho wenu. Mungu namweka huru mama.
Leo ni siku ya operation, kesho tutakuwa tunaaga tunaondoka.
Waliokula nyama yake haitafanyika kwa jina la Yesu.
Siku zetu ni chache.
Huyu mama nyama yake inarejeshwa, mwili wake unarejeshwa, mwili wake unarejeshwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Leo ni siku ya operation, usipoitumia ni wewe, usipoitumia ni wewe, usipoitumia ni wewe.
Kuna kitu umedondosha
Ewe ufalme wa nguvu za giza, mwachie. Toa mikono yako, toa mikono yako uweke tumboni.
huyu, kuna kitu amedondosha. Okay mama, simama.
Ni hivyo hivyo mikono yako. Haya, saa ya kuondoka
Mungu amekuweka huru mama. Kila aliyekula nyama yako hatakula tena.
fika. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nguvu za giza toka kwa jina la Yesu.
Na izingira na nyumba yako na tuma radi juu yao. Kila aliyekutafuna atakufa yeye, atakufa yeye, atakufa yeye.
Roho ya maonezi, roho ya mauti, roho ya mauti, hauna mamlaka katika jina la Yesu.
Double power. Nenda kwa amani ya Bwana. Mama,
Kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, naiachilia damu ya Yesu na kuweka huru, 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 na kuweka huru kwa jina la Yesu.
naona, ngoja niwaambie, mnaweza mkafikiri utani, sio utani. Huyu mama, huyu unayemuona huyu, mume wako yuko wapi?
Nguvu za giza toka kwa jina la Yesu.
Na wewe mbona wamekuweka njiani? Na wewe wanataka kukuua. Kwenye tumbo kuna kitu wamekiweka kwenye tumbo.
Roho ya mauti naiondoa, natangaza uzima kuanzia sasa.
Kuna kitu wameweka kwenye tumbo.
Ondoa roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti naiondoa kwa jina la Yesu.
Sasa una mume?
Roho ya mauti toka, roho ya mauti toka, roho ya mauti toka, roho ya mauti toka kwa jina la Yesu.
Una mume? Yuko wapi? Eh? Una mimba? Eh? Ana wiki mbili. Mtoto amekufa.
Damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani naivunja roho ya mauti, navunja roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho inayokukosesha uhuru, roho inayovuruga vitu unavyofanya.
Ya. Mtoto amekufa. Hawakuwa yuko njiani, wamekunyonga tu. Tunapiga hiyo shoti, yeye aende kwa Mungu na wewe upone kilichoko kwako.
Haya, ondoka, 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 ondoka kwa
Kuna kitu walibadilisha kwenye tumbo. Sasa hicho kitu nataka kitoke. Na wewe wamesha kuchimbia kaburi.
damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kando robo sheke japa. Rapoko saka. Ramo rikamando. Ramoko saka ndorobosi. Rikamanda rabako. Baba, huyu mtu ni maiti.
Mikono inua mikono ufunguliwe mama.
Amekuja kama maiti. Amekuja kama maiti.
Damu ya Yesu Kristo na kuweka huru, na kuweka huru, na kuweka huru, na kuweka huru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nataka fufuke. Haya dada huko chini, njoo, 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 njoo. Njoo. Out! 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 Kilichoko kwenye tumbo na kiua.